بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaomba sote kwa pamoja tulabu na waumini kwa ujumla tufanye subra. Tumetembelewa na shekhe wetu Abu Khawla Mbwana Abdi kutoka Pangani. Alikuwa ni mwenye kupita, lakini tukamwomba tupate sehemu na saha zake. Tunamshukuru kwa kuitika wito wa haraka haraka na kupokea ombi letu. Na kubela dhuhuri saa 5 mpaka saa 7 alikuwa na nasaha upande wa kina mama, na alhamdulillah tutaona faida ya upanuzi wa msikiti wetu. Kipindi cha nyuma ilikuwa tukiwa na mazungumzo na kina mama tunalazimika kufunga nusu ya msikiti au robo tatu ya msikiti, alafu tukija kwenye sala ya dhuhuri tunasubiri kina mama, Sheikh ameweza kuongea nao, pazia itolewe, alafu tuswali. Kwa kujenga musalla nyuma kule, musalla ule unatumika pia na mazungumzo ya kina mama. Kwa hiyo pia nitumie fursa hiyo, linapozungumzwa jambo la kimaendeleo tuwe wepesi kushiriki, kwa sababu faida zake ni nyingi sana. Leo tumeona hapakuwa na mwingiliano wa kina baba na kina mama. Kina mama wamezungumzwa kwa nafasi yao, na sisi tutapewa mazungumzo kwa nafasi yetu, japo kwa sisi tutakuwa na nafasi zaidi, kwa sababu mazungumzo yetu pia yatafika upande wa kina mama katika musalla ambao tumeutengeneza kule. Nisirefushe mazungumzo leo, hatakuwa na darasa, bali tutakuwa na nasaha ambazo sote tunahitajia, na hasa nyinyi kina baba, watu wazima, bila shaka yawezekana mkahusika zaidi kuliko hata vijana. Kwa hiyo Shekhe, nikukaribishe kutumia muda huu mchache kuzungumza na waumini wa Masjid Said pamoja na wanafunzi wa markazi yetu Ibn Uthaymeen. Wafaqaka Allah. Karibu Sheikh.
Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na pia kumsalimu na kumsalia mtume wetu alayhi salatu wassalam, mimi nitaendeleza mazungumzo ambayo nimeanza kuzungumza na wakina mama, kwani ni mazungumzo yanatuhusu sote, wakina mama na wakina baba. Na mazungumzo haya kwa ujumla yanahusiana na kheri ya dini yetu hii, yanahusiana na kheri na ubora wa Uislamu. Mazungumzo yetu yanahusiana na ukamilifu wa dini yetu. Mazungumzo yetu yanahusiana na thamani ya dini yetu. Mazungumzo yetu yanahusiana na kuwa dini yetu haihitaji dini nyingine. Mazungumzo yetu yahusiana na kuwa Muislamu ametoshelezwa na kile anachokihitaji katika dini yake na dunia yake kupitia mafunzo ya Uislamu. Mmenielewa?
Haya ndio mazungumzo yetu. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah tabaraka wa taala ni Uislamu. Ad-din kuanzia itikadi. Itikadi ziko nyingi duniani, lakini itikadi yako wewe ni Uislamu, ni itikadi ya Uislamu, itikadi iliyojengwa juu ya misingi sita: an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Hii ndio misingi sita ya imani. Chini yake kuna mambo mengi hatuwezi kuyaelezea wala kuyadhibiti kwa wakati huu. Na ndiyo maana alipokuja Jibril kwa sura ya kibinadamu mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika maswali alimuuliza, akhbirni anil iman, hebu niambie, nataka nijue imani, itikadi. Mtume akamtajia mambo haya sita. Akhbirni anil islam, niambie Uislamu, nipe misingi na nguzo za Uislamu. An tashhad an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayt. Mambo matano akamtajia. Kisha akauliza maswali mengine, akauliza ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Akhbirna 'ani as-sa'a, akauliza qiyama, kaambia mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'ili, kaambia niambie alama zake, akatajiwa. Mwisho Bwana Mtume sallam akamuuliza Umar, atadiri mani sailu, umjua alouliza ni nani yule? Akasema Allahu wa rasuluhu a'lamu. Mtume sallam akamwambia innahu Jibril. Ni nani? Jibril. Atakum, amekujilieni, yuallimukum dinakum, amekuja kukufundisheni nini? Dini yenu. Dini lazima ufundishwe. Huwezi kuwa Muislamu bila ya kusoma Uislamu. Utaishi Myahudi, utaishi Mkristo, utaishi Mbudha, utaishi Mmajusi, utakuwaje Muislamu? Na Uislamu ni mafunzo, na mafunzo lazima ufundishwe. Nani mwalimu wako aliyokufundisha itikadi wewe? Mimi Muislamu sawa, itikadi yako kakufundisha nani? Sababu itikadi ya Uislamu ipo ndani ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani kakufundisha? Kwa ni dini kamili kuanzia itikadi. Nimeanza na masala ya itikadi nikasema misingi yake ni sita. Uislamu ni dini kamili kwenye ibada. Hatuhitaji kuiga sisi wala kukopi kwa watu wengine. Allah tabarak wa taala amemleta mtume wake, amempa majukumu alayhi salatu wassalam ya kufundisha watu kuanzia itikadi kama tulivyoona na ibadat. Swala imefundishwa, watakiwa utazame mafunzo. Nani mwalimu wako wa swala wewe? Au mnaswali tumwingia na kutoka, mnatazama tu? Wako watu wangapi mpaka leo watu wazima wanaswali, ukitazama swala anaoswali swala hii mbona inakwenda kinyume na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajiuliza, kwani mwalimu wake nani? Swala akasoma wapi? Funga imefundishwa, ndoa zimefundishwa na taratibu zake.
Ndoa zenu, ndoa zetu sisi tunaozifanya zaendana na mafunzo? Kwani Uislamu kwenye swala la ndoa, harusi, furaha haukuweka mafunzo yanayotosheleza? Una haja ya kutafuta baikoko? Una haja ya kuweka mziki? Una haja ya kutafuta watu waje piga dufu wanaume? Kwani Mtume hakuoa? Mtume hakuoza? Uliwahi kusikia au kuona kwenye ndoa yoyote wakati wa Bwana Mtume wanaume wapiga dufu? Hebu tuambieni kwamba leo bwana pana ndoa, pana harusi pale, kwa pana maulidi, tena waita maulidi wenyewe wasipojielewa. Yaani sehemu ya harusi pana maulidi. Maulidi ni kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume. Sasa Mtume azaliwa pale kwenye ndoa. Lakini twajua lengo lenu ni lile dufu. Kwamba nyie dufu mwaita maulidi wakati mwingine. Sasa dufu kwenye ndoa, mnasaba wa ndoa, dufu mafunzo yake kwenye Uislamu wanapiga wakina mama. Tafuta harusi zote zilizofanyika wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa masahaba hakuna mambo haya. Wewe Uislamu haukutoshi mpaka muigeige? Mna mambo mengi kwenye harusi zenu, mmetoa wapi? Mikaja na kilemba mmetoa wapi? Sisi tunaona mahari tu. Wa atu nisaa saduqatihinna nihla, mahari hii mkaja na kilemba, mtu ataja mahari yake kadha, halafu hiyo halafu yatokapi? Mila yako wewe ni Uislamu. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyama millata Ibrahim. Sema ewe Muhammad, innani hadani rabbi, mimi kaniongoza Mola wangu, ila siratin mustaqim, kwenye njia iliyonyooka, dinan qiyama, dini iliyosimama, ay athabit, dinan qiyaman, dini ya uadilifu, dini ambayo haihitaji katika dunia na akhera kitu chengine, imesimama wenyewe, ay qaim, haihitaji, haina mapungufu ikahitajia kwingine. Mkaja na kilemba hatuuoni sisi kwenye mafunzo ya Uislamu. Lakini mzee kajikaza tena, mzee wa Kiislamu, kwa hapa pana mkaja na kilemba milioni, na walivyokwenda mbali sasa hivi, yani mahari ya wandogo kuliko mkaja na kilemba. Ukiwauliza sasa harusi utaendeshaje, kwani umelazimishwa upike mapilau mengi? Si sahaba aliambiwa aulim walau bishatin, fanya walima japo kijimbuzi, mbuzi, tafuta mbuzi tu. Lakini eti watafuta hoja ya mkaja na kilemba kwamba zile hela za mkaja na kilemba ndio waendeshea shughuli. Pata wapi nyinyi? Kula mali za watu kwa batil. Kijana amekuja ataka kuoa bado unamkomoa na akili wewe. Uislamu ni dini kamili. Haya mafunzo kwa Waislamu wafikishiwe, watu wameyumbishwa. Mtume sallam alifiwa, Mtume alizika. Mafunzo ya kuzika, mafunzo yote ya janaza yamedhibitiwa. Wapi mliona nyinyi taarifa ya msiba imetoka, pamefiwa nyumba fulani, watu wakaanza kupika? Wapi mliona wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa leo pakifiwa tu sehemu, watu waenda kwenye duka la jumla, mchele kilo 50, alete ngano, lete hivi, yani kama na harusi, pilau majungu ya shehe kwa mpishi kashapigwa simu, kwa kama kuzika saa 7 pata kuja pilau pale liliwe jingi, ndio watu wakazike. Ndio napi? Nipata wapi yani? Nenda sadaka. Kwa sasa sadaka yule shehe vipi? Sadaka ile unafikiri mimi sijui? Unaweza ukajua huko mimi sijui, unaweza kuona kama ukafumba macho, kwani huyu vipi? Sasa ile si sadaka tu. Yaani mtume alikuwa hajui sadaka. Wakati wa bwana mtume hakukuwa na wali, lakini hakukuwa na tende.
Uliwahi kuona wapi pakagaiwa tende wakati wa Bwana Mtume? Walikuwa hawajui sadaka maswahaba. Jarir bin Abdullah al-Bajali anasema kunna nauddu, sisi tulikuwa tukizingatia kule kukusanyika katika nyumba ya maiti baada ya kuzikwa maiti na watu kutengeneza chakula ni katika maombolezi. Jambo la kutengenezwa chakula katika nyumba ya maiti hakuna katika mafunzo ya Uislamu, ni katika niyaha. Na ndio maana alipokufa Jaafar, Bwana Mtume sallam alisemaje? Isna'u li ali Jaafar ta'ama fa innahum qad atahum ma yashghiluhum. Mtume anawaambia masahaba zake, watengenezeni watu wa Jaafar, yani nyumba yake Ali, wakeze na watoto chakula, kwani wao wamejiliwa na jambo la kuwashughulisha, wamefiwa. Kwa nyinyi tengezeni chakula, pelekeni pale kwenye nyumba yake mzee wa kaya, kiongozi wa kaya Jaafar amefariki. Haya ni mafunzo. Watu waliofiwa, kama kuna uwezo, kwa sababu hii sio amri ya ujub, kama kuna uwezo watu watengeneze chakula wawapelekee. Nyie mmefiwa, haya hichi kitawasaidia. Sio nyie mliofiwa mwatengeneza chakula mwalisha watu, hakuna. Kama ni sadaka, kuna mafunzo bora ya kumtolea sadaka maiti. Lakini jambo hili la kutengeneza chakula hichi kwenye nyumba ya msiba, hii ni katika niyaha. Huyo anazungumza hivi ni sahaba. Sasa wewe sikiliza shekhe wako, alafu shekhe wako na sahaba yupi ana elimu? Sema shehe wako, sema kama hodari. Wananchi mmetengenezewa nyinyi wale mashehe zenu wana elimu kuliko masahaba. Sadaka, kuna sahaba alikuja mbele ya Bwana Mtume akasema mimi nimetoa sadaka shamba, kwa yule katoa shamba, sisi tushavuna tumewalisha watu. Hicho ndo kiasi hicho. Kwani hakukuwa tende ambazo zishavunwa au zabibu hazikuwepo, hakukuwa na ngano, hakukuwa na vibuzi wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tuambie msiba gani? Si Bwana Mtume kafiwa na watoto wake wote isipokuwa mmoja Fatima, kafa baada ya babake. Wapi Mtume alitoa sadaka baada ya kufiwa? Ilikuwa haijui sadaka, ilikuwa hajui yale mafunzo aliyotamka mwenyewe kwamba kuyafanyia kazi kwake ni wakati tunapofiwa pia yafaa kutoa sadaka ya chakula, sababu ni jumla tu ya sadaka. Wengine mtakuwa mnielewi, na hapa siwezi kuzungumza sana kielimu. Yani kama Bwana Mtume sallam ameizungumza sadaka kwenye hadithi za ujumla, utekelezaji wake watakiwa uwe ni utekelezaji kama wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa yaingia kutekeleza hadithi hiyo ya sadaka pale tunapofiwa tukatengeneza chakula, ilikuwa mwanzo afanyie kazi hadithi ya sadaka ni Bwana Mtume sasa. Wapi aliwahi kutengeneza au kutoa sadaka ya chakula kwenye msiba? Si msiba wa mkewe Khadija, si msiba wa Zainab, wala wa Ruqayya, wala wa Umm Kulthum, wala wa Abdullah, wala wa Qasim, wala wa Ibrahim. Patapi nyinyi? Uislamu hauwatoshi. Na au wewe una huruma zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Waonea watu huruma, wapikie maubwabwa na maji safi, wengine na soda pia, sababu hela mnazo za kuchezea. Uislamu watosha, ndio mazungumzo yangu. Mafunzo ya Uislamu yatosha kwenye kila jambo. Pamefiwa, taratibu za Kiislamu zichukue nafasi yake. Watu walitoka na maiti wakapeleka maiti makaburini. Masahaba walibeba maiti kimya kimya. Hakuna mafunzo yoyote, kuna dhikri unapobeba maiti au jeneza mseme, hakuna. Na hao mashehe zenu wanakubali. Mwisho wanasema sasa watu watazungumza mikataba ya bandari, watazungumza mambo ya Simba na Yanga, bora sasa wawekewe dhikri. Madhambi ya watu na makosa ya watu hayakuhalalishi wewe ukawekea watu mfumo fulani wa kiibada, sababu dhikri ni ibada. Kwa sasa hivi mambo yamekuwa mengi. Uislamu umefundisha biashara. Au wewe unajiona Muislamu kwamba uko pale sokoni, majengo, una duka lako? Hakuna mafunzo yaliyokamilika ya biashara kwenye Uislamu.
Mafunzo ya biashara kwenye Uislamu yamekamilika na ni bora kuliko mafunzo yote na mifumo yote ya kibiashara. Mfano ni riba tu. Riba yaonekana ni msingi wa maendeleo. Riba ni sehemu ya maisha za kibiashara ya watu. Lakini kwenye Uislamu, alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Aya inofuata na iruka inokuja, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wadharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin, mpaka aya inofuata nyingine, fa in lam taf'alu fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wala tudhlamun. Inofata, wa in kana dhu usra fanadharatun ila maisara wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Aya hizi zote zizungumzia riba. Watakaofanya biashara ya riba Allah atafuta baraka, na Allah atalea nini? Atalea sadaka. Chukua milioni 1 utarudisha milioni 1 akafanya biashara. Wewe umetasaddaq. Yeye Allah atalea biashara yake na wewe utalelewa biashara yako. Lakini milioni 1 rudishie laki, milioni 1 na laki 1, hiyo riba haina baraka. Ndio maana mabenki ya yumba, mabenki yanaendesha benki zao kwa hasara. Na wanakopeshwa nao majumba yameandikwa hii itauzwa na NMB kesho. Kakopa ana nyumba, mwishowe nyumba pia yauzwa. Biashara au hasara hiyo? Yaani wakati unachukua mkopo au una nyumba yako, mwisho ule mkopo haukukusaidia kujenga nyumba, bali na ile pia haijapigwa mnada. Au hamjaona nyie? Zaidi ya 90% waliochukua mikopo ya riba wameumia. Na kama hataumia leo ataumia kesho. Hakuumia mwaka huu ataumia mwaka ujao. Hakuumia miaka 10 ataumia miaka baada ya miaka 20. Uislamu una mafunzo bora katika biashara. Na ndio maana katika vitabu vya kifiqhi, vitabu vya hadithi za ahkam, mtakuta kuna kitabu al-buyu'. Kitabu nini? Al-buyu', biashara. Biashara hii haramu, biashara hii halali. Uislamu umetosha. Uislamu unatosha katika al-qadha. Atakayeiba shuruti zikatimia kweli mwizi, kiwango alichoiba ni kadha, akatwe mkono kwa maana ya kiganja. Nyie sheria zenu afungwe miezi 6. Aliyoumba ajua hiki ni kikate hichi. Sababu mali zatakiwa mali za watu ziheshimiwe. Sichukue mali za watu. Kwa ikithibitika hichi kilichochukua mali hichi ndo kikatwe kwanza. Sasa ukiendelea kuiba, ukivikikatwa vyote ukavigupu vikakatwa na miguu huko chini, sijui utakuwa enda kuiba, enda na kijibaskeli kile waendeshwa huko enda iba. Itakuwa wewe sio mchezo wewe. Lakini hichi kikikatwa mpaka ukiugua mpaka kikipona, ukala una kigupu chako, watu wakujua bwana yule kaiba, alikatwa pale uwanja ule. Kurudia kuiba kazi sana. Lakini miezi 6 jela, kuna ugali na maharage, kuna mchicha, kuna magodoro, kuna TV pia jela. Mwingine akitoka wala haogopi, ajua nikienda kule ugali huko mzuri tena wadona, unatia afya na pana michicha, na wafungwa wanalima mchicha. Uislamu dini kamili. Aliozini leo zinaa, hizi nchi zetu zinaa, hakuna kesi za zinaa. Aliyezini akiwa ameoa au ameolewa au aliwahi kuoa kuolewa, apigwe mawe mpaka afe mbele za watu, watu washuhudie.
Yeye ndo hadi yake, lakini kuna wengine wanaogopeshwa. Ukimwona binti apita hapo, roho yasema hata kama hofu ya Allah haipo, kuna hofu ya mawe mpaka kufa. Ndio hiyo inaitwa alwazi'u dawli. Kuna alwazi'u dini. Wazi'u dini ni kile ile hofu ya Allah. Mtu anaweza kumfanya aache dhambi kwa sababu anamwogopa Allah tabarak wa taala. Alafu kuna alwazi'u dawli, kuna ile kiogopesho cha kiserikali kwamba nikikutwa hapa kweli imani ishakuwa dhaifu, lakini nikikamatwa mawe mpaka kifo, nanyua mikono. Hiyo haipo. Watu hawataki sheria za Allah. Lakini qadhaa, katika upande wa qadhaa dini yetu ni kamili. Mlevi bakora 40 atandikwa. Lakini kwenye nchi zetu za kidemokrasia pombe sio haramu, lakini wanayumba, yani wana contradiction, wanajigonga. Utasikia hii atakunywa chini ya miaka 18 kosa, yani kuanzia miaka 18. Sasa kosa nini? Yani miaka 15 kunywa pombe kosa, kuanzia miaka 18 sio kosa. Mnayumba. Pombe ina madhara makubwa, lakini kwa sababu kuna mfumo wa kikapitalisti umefanya kwamba pombe ni sehemu ya biashara, watu wanapata pato la nchi. Watu yale madhara yote watazama. Lakini ulevi ni sababu ya watu kuangusha magari, ajali za barabarani. Ulevi ni sababu ya zinaa. Ulevi ni sababu ya kuongezeka maradhi ya zinaa, ya ukimwi. Ulevi ni sababu ya liwat. Watu wanaendana wanaume kwa wanaume, akikuta mtu kalala akaangusha gari, wanaita kuangusha gari. Kuna vijana kazi yao watafuta walioangusha magari kuwafanyia liwat. Ulevi ni sababu ya talaka. Ulevi ni sababu ya watu kutelekeza familia zao. Haya madhara yote hayaonekani kwa vile tu watu wapata hela kupitia pombe, basi kuna kodi pale imewekwa, basi. Tizama Uislamu mafunzo yake yalivyokuwa bora. Na mifano mingine, atakayeua kwa makusudi, dhawabiti zikitimia auawe. Hakuna mambo ya human rights kwamba sasa wajua huyu afungue kifungo cha maisha, wewe umeua kwa makusudi nawe uawe. Human right unatazama wewe nafsi yako na watoto wako, na yule uliomuua nafsi yake haina thamani kwa sababu kashakufa, na watoto waliobakia, mke aliomuacha mjane hatazamwi. Uislamu ni dini kamili. Uislamu ni dini kamili kwenye mavazi. Hii inatoa mifano. Tuko pamoja vijana? Uislamu ni dini kamili kwenye nini? Mavazi. Mwanaume kafundishwa namna ya kuvaa. Uhitaji kuiga namna ya kuvaa, wala mila yako haina nafasi kwamba sisi twavaa ngozi. Si wenyewe twavaa ngozi, twafunika hapa mbele na nyuma, wanaziko mila hizo. Alafu mapaja wazi, wenda tu, sisi mila yetu bwana. Uislamu umekufundisha vazi lako latakiwa lifunike wapi mpaka wapi. Vazi lako lisirefuke kama mwanaume, lisirefuke fundo mbili za miguu. Haya ni mafunzo ya mtume wako. Anamsema kaona sisi vile tukununua kanzu ndefu twazikata, hatuna akili. Sisi tuna akili kuliko nyinyi. Lakini ni mafunzo, libasul mu'min nisfu saq, nguo ya mwanaume ni nusu muhundi. Lakini mtume akasema wala junaha fima bainahu wa baina alka'bain, hakuna dhambi hiyo nguo ikiwa kati ya nusu muhundi na kati ya fundo mbili, hakuna dhambi, isipituke fundo mbili. Ma asfala min alka'bain fa fi nari. Mtume akasema tena kitachovuka fundo mbili katika nguo basi ni motoni. Unaona rahisi tumvaji suruali hilo waliburuza, kama jikanzu waliburuza mpaka watakulitia kwenye suruali. Na nini wewe? Mbona umevurugwa na mtume wako kwa kufundisha namna ya kuvaa? Kama ni mwanamke kafundishwa atakiwa avae vipi? Kwa Waislamu watakujua dini yao ni kamili.
Sio kama yeye ni mwanaume uvae tu suruali umelegeza, vaa suruali chini ya makalio. Wewe mwanaume chini ya makalio suruali, wataka nini mtoto wa kiume? Ili watu waone makalio yako, alafu iweje? Mbona nyinyi mmevurugwa? Au mwanaume avaji suruali limekubana matako hayo yametokeza, ili iweje? Wataka nini? Mtu akiswali akiinama yaonekana huku makalio yake, au ule mchirizi wa makalio ule. Wataka nini wewe? Wewe una nini? Haya mavazi kakufundisha nani ya kukaa uchi? Ndio wengine wakiingia msikitini wanachomekea ile fulana yake, kwa sababu ajua kabisa hapa nikiinama hapa naonekana huku. Kwa kuta mwingine achomekea, mwingine kama ana mkanda itia chini ya mkanda. Tunaona sisi, mbona mapata shida nyinyi? Na vazi bora alikuwa akilipenda mtume wako ni nini? Kanzu. Ukivaa kanzu yatakupata wapi? Wengine ndio hao waingia na masport pesa msikitini. Jivazi la timu, jezi la timu fulani, sport pesa au beti sio nini, beti nini, betway. Hebu angalia kiwango cha ujinga uliofikishwa. Unaingia msikitini huku umevaa nguo ya tangaza kamari. Ya ayuha nabii, ya ayuha alladhina amanu, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Kamari ni katika matendo ya shaitani. Leo maklabu yenu ya mpira kamari ndo msingi wa kuendesha klabu, na mkaletwa na jezi pia mwatangaza ile kamari, alafu bado mwavaa na mwaingia nazo msikitini. Kuna mmoja juzi mwa Dar es Salaam pale aigeuza, no ilikuwa Tanga, aigeuza. Aona hapa hii sport pesa itaonekana vizuri nikivaa hivi, sasa aigeuza nje ndani. Nini wahaka watu nini? Alafu ukitoka huko nje kwa tayari umetengenezwa dini ni msikitini, nje hakuna dini. Ndio secularism al-almani, ule mfumo wa kiilmani kwamba dini pembeni, kwa msikitini ndo kuna dini, nje watangaza kamari. Kwa msikitini ndo waigeuza ili usitangaze pale msikitini, lakini nje watangaza. Kwa nini tuishi hivi? Alikufundisha wewe kunyoa o nani? Kwamba hizi ndevu wazinyoa o, mwalimu wako nani? Unaweza kuona kama vile eti Uislamu haukufundisha mambo ya ndevu. Mtume hakuzungumza habari ya ndevu. Mtume kazizungumza nywele pia. Nywele za kichwani watakuwa unyoe vipi? Hizi ndevu mwanaume atakiwa kuzinyoa, lakini masharubu atakiwa ayapunguze. Mpaka pana khilafu baina ya ulama, je, masharubu yapunguzwe au waweza kuyatoa yote ukakata, ni kama vile ukayatoa yote. Lakini kuna mafunzo ya nywele za kwapa, pesa zilikuwa zitolewe. Kuna mafunzo ya kukata kucha. Wewe wafuga makucha umepata wapi mafunzo ya kufuga kucha? Kuta mwingine afuga hii kucha ya mwisho hii ina kazi gani kwa ifuga hii? Wataka kuchotea unga labda uza kokeni. Au mwingine kaifuga hii, wengine wanawake ndio wafuga yote haya. Nini kazi yake? Lengo nini? Umepata wapi mafunzo haya? Hujafundishwa kukata kucha? Fundishwa. Tumefundishwa sisi kutahiri. Mtoto wa kiume atakiwa atahiriwe, ni wajibu, simwache na duda lile. Uislamu mafunzo yake yamekamilika. Kunyoa nywele za sehemu ya siri zitakiwa zinyolewe, na vitu hivi ni haramu ikifikia kuwa ni fahish, yani umeviacha kiasi vatisha. Manywele ya kwapa, kuna mtu afuga nywele za kwapa au nywele za siri unyoi humo tu wewe, pata madhambi. Mmoja katika sahaba anasema Bwana Mtume alituwekea siku 40 mambo ya kukata kucha. Kwa siku 40 kama utatazama umekaa siku 40, hebu tazama siku 40 hujakata kucha, yatazame makucha yanavyotisha. Kila kitu kimefundishwa. Mwanamke kafundishwa namna ya kuvaa. Lazima mwanamke afuate Uislamu. Wewe kama ni mtoto wako ni mkeo, afuate maelekezo ya Uislamu kwenye kuvaa.
Nani wa kuzungumza naye, nani hafai kuzungumza naye, akizungumza azungumze kwa staili gani, yote imetajwa. Uislamu ni dini kamili, sisi hatuko tufuate Uislamu. Uislamu umekamilika kila nyanja. Uislamu umetufundisha mpaka namna ya kuishi na watawala. Uislamu umeelewa kuna raia na kuna watawala. Tukafundishwa namna ya kuishi na watawala. Tuishi nao vipi? Watawala wakiwa waovu tuishi nao vipi? Watawala wakijibikizia mali tuishi nao vipi? Watawala wakifanya dhulma tuishi nao vipi? Watawala wakiwa waadilifu tumefundishwa. Kuwasaidia watawala tumefundishwa. Kuombea dua watawala tumefundishwa. Kuwanasihi watawala kwa siri na kwa hikima tumefundishwa. Kuwavumilia watawala tumefundishwa. Kama watawala nao pia waliofundishwa kuwafanyia uadilifu raia na kutenda haki kwa raia. Kila mmoja ana wajibu wake. Tumefundishwa hii dini ni kamili, wewe fuatilia mafunzo. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akizielezea hali zitabadilika kwa watawala. Watawala watakuwa wanachukua haki zao kutoka kwenu, lakini wao hawapeni haki zao. Nyie subirini, muombeni Allah haki zenu. Unaona kama vile uzembe, si ndio? Kwani tumetengenezwa kama uzembe sasa ya nini? Nchi yetu wote sawa, nchi lakini nchi ina watawala na watawaliwa. Kwani nyote watawala? Alafu nyote nyie muwe watawala, nyote muwe marais, au nyote muwe waziri wa mawaziri, ndio itakuwa nchi hiyo? Fundishwa wewe. Mtume sallallahu akatuambia itakuja wakati watatokea watawala nyoyo zao ni nyoyo za nini? Za shaitan. Qulubuhum qulubu shayatin fi juthmani al-insi. Angalia maneno mazito. Taqumu alaykum ar-rijal, watakuja kusimama, watakuja kuwasimamia nyinyi, kwa maana wawe ni watawala. Rijal qulubuhum qulubu shayatin fi juthmani al-insi, nyoyo zao ni nyoyo za shaitani kwenye viwiliwili vya nini? Vya wanadamu. Yote Bwana Mtume aliyasema, lakini tumetakiwa tufanyeje? Tutoke tupambane nao, tuingie barabarani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kusubiri, kuvumilia. Hata kama mtapigwa migongo yenu na zitachukuliwa mali, subirini. Kusubiri kwenu kuna maslahi makubwa kuliko nyinyi kuingia katika mikingamo na watawala. Madhara yake ni makubwa kuliko hiyo hali yenu wakati hamjaingia kwenye mikingamo. Mmenielewa? Hamjanielewa? Huu ni Uislamu, sio woga. Sasa wewe huo mfumo unaoambiwa huo ni mfumo si wa Kiislamu. Huyo anazungumza haya ni mtume wako. Kwa wewe tizama Mtume sallam maneno yake na demokrasia. Wataka nini? Wajua demokrasi. Sasa maandamano ni demokrasi ndio? Sasa wewe mfumo wako ni wa demokrasi au ni mfumo wa Kiislamu? Kama ni Muislamu, mafunzo yako ni Uislamu na mwalimu wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuzungumza na Waislamu bwana. Na wale wenye dini zao, hebu toeni mafunzo yenu nyie pia kwenye vitabu vyenu. Tuyaone kwamba vitabu vyenu huko mnapokwenda kwenye majumba yenu ya ibada na mahekalu yenu, vile vitabu mnaomba watu, funua Mathayo 2:3. Hebu tuonyesheni hivyo vitabu vyenu mafunzo yake namna ya kuishi na watawala, na ambapo mnaona kwamba watawala sasa wanafanya dhulma. Je, vitabu vyenu havina mafunzo? Na kama havina mafunzo, hizo dini zenu sio dini. Mwanielewa mnielewe? Sisi dini yetu ina mafunzo ya kuishi na watawala wa aina zote. Ndio maana Bwana Mtume aliishi Makka, mji ulikuwa una watawala. Namna alivyoishi tujifunzeni maisha yote ya Bwana Mtume katika mji wa Makka. Masahaba wamekwenda Habash, dhulma ya watawala, wanarudi wanahama tena mara ya pili, watu wakahama, nendeni Madina, kukimbia dhulma za watawala. Hakukuwa na mikingamo, hakuingia barabarani, Mtume hakupigana wakati ule. Kwa nini? Kwa sababu mafunzo hayakumruhusu. Sone hii dini yetu ni dini labda ya ovyo tu, ina mafunzo na mafunzo yake ni bora. Tizameni leo watu wa Morocco mfano. Kwa mnafuatilia Morocco kuna nini sasa hivi? Mnafuatilia au nyie simu zenu kazi yenu ni Yanga na Simba? Unaona wengine nyie simu yenu ni Yanga na Simba na kucheka tu. Na vichekesho vile vya TikTok. Basi unacheka tu. Na maliza MB zako. Hamjui ulimwengu Kuna mambo gani ambayo utakaofuatilia utajifunza kupitia hayo? Nyie mna Yanga na Simba, huyu kasajiliwa, huyu kaachwa, kesho nakupiga tatu, kesho hivi, ujinga tu. Moroko inawaka moto, vijana wa Kiislamu wameshawishiwa, wameingia barabarani. Nini sio afya, sio nini. Wakipita barabarani wanachoma magari moto, wanatia vituo moto mbalimbali. Sasa unajiuliza, nyinyi mnataka maendeleo, kuchoma gari ni maendeleo au ni kinyume cha maendeleo? Yaani gari ya mtu kahangaika kanunua gari, wewe unakwenda kuichoma. Yule umemrudisha nyuma au umempeleka mbele kimaendeleo? Alafu wewe baada ya kuichoma gari unapata nini? Lakini hebu tazameni watu wanavyowasha nchi kwa sababu ya fikra za kimagharibi, fikra potofu. Wao imewashinda demokrasia. Faransa watu waandamana wanawapiga waandamanaji. Chicago watu wameandamana wanapigwa. Nepal wameandamana wanapigwa. Yaani wao demokrasia imewashinda. Yaani mifumo ya maandamano wameiweka wao, alafu inawashinda sababu ina madhara. Uislamu mafunzo yake hayana madhara. Lililoamrishwa lina masalih, lililokatazwa ndo lina madhara. Kikatazwa jambo lina madhara, liache. Limeamrishwa lina masalih, lifanye. Unanielewa? Kwa wewe isikuwa walimu wako ni wanasiasa. Yaani wewe Muislamu kimwalimu wako mwanasiasa. Mwalimu wako ni mtu fulani yuko Amerika, kazi yake ajieka tu kwenye mtandao asema ndo mwalimu wako. Wewe mwalimu wako ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mafunzo yako ni Al-Qur'an was Sunna as-sahiha athabita. Uhitaji watu wengine. Na wanaokuelekeza ni mashehe wako. Unaona huyu ni shekhe amesimama katika misingi ya sawa ya kitabu na sunna, msikilize anapokuelekeza. Hawe na maslahi na dini yako na dunia yako. Wale watu wa kusini walioandamana kuhusu gesi, ile gesi ilizalishwa kule kusini. Hakuna mtu hapa kwao kusini, mpo wengi hapa. Gesi yetu imegundulika kwetu. Unajielewa wewe? Gesi ni mali za kitaifa. Hizi ni katika maadini, na maadini zimegawanyika. Kuna maadini ambazo zasimamiwa na watawala katika daula hata ya Kiislamu. Lazima msome mjue. Kwa mtawala ana khiari kusema hii gesi itakwenda kufuliwa wapi, itazalishwa wapi kwa maslahi ya nchi. So habari hii kwetu mwapa waandamana. Walipata nini? Walipata nini wale watu? Hamjajifundisha nyinyi Waislamu? Kwani kule Mtwara asilimia zaidi ya 90 Waislamu. Hamkujifundisha? Hakuna watu walivunjika miguu. Hakuna watu walikimbia miji yao. Hakuna watu waliacha watoto wao. Hakuna watu waliacha wake zao. Hakuna, jibuni, hakuna. Alafu gesi ilifuliwa wapi? Ilizalishwa wapi? Wapi ilikuwa? Wengine hamna mnachojua. Hamjui pia wakati mwingine historia, na kupitia historia watu watakuwa kujifundisha. Kwa mimi niishie hapa. Niliambiwa kalima lakini muda wenda na mimi nasafiri napita njia. Kwa maana saa nyingine hatutaki tuseme. Na inabidi ukisema utakao useme, saa nyingine wana wasema tu. Mwisho akimbiwa na gari. Yule bwana nimesema kaondoka, yule asafiri na SGR. Kwa maana kavumilia kidogo kupata thawabu ya majlis, alafu baadaye kanipa mkono. Basi akakimbiwa na treni. Kuna Messi akakimbiwa na gari. Jumla sisi atakuwa tusome Uislamu. Vijana tusomeni dini kwa kuondoa ujinga wa nafsi zetu, tukaondoe ujinga wa watu. Watu ni wajinga sana, hawajui dini. Lazima tusome tuondoe ujinga wa nafsi na tukaondoe ujinga wa watu. Tusome tuwe na izza na dini yetu, na tutakawafundishe watu izza ya Uislamu. Izza yako wewe, heshima yako wewe ipo katika dini. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam.
Umar bin Khattab, sisi ni watu Allah katupa izza na nini? Uislamu. Fa in ibtaghaina al-izzata fi ghairihi adallana Allah. Tukiitafuta izza nje ya Uislamu, Allah atafanyaje? Atatudhalilisha. Tuelewana vizuri? Kwa tuishie hapo. Tuishie hapo. Uislamu dini kamil. Uislamu unatosha. Uislamu unatosha. Hizi ndio mada zetu. Au ndio mada yangu kwa wakati huu. Uislamu unatosha. Kwa nitatoa mifano mingi, nitazungumza, sipangilii wakati mwingine. Nasema tu, lakini watu wengi wanaelewa. Uislamu unatosha. Yaani Uislamu kufundisha mpaka ukitembea. Utembeeje? Takiwa utembee macho juu, watazama tazama tu, macho yako wapi? Yaani kila kitu umefundishwa wewe, acha ujinga ujinga. Kila kitu umefundishwa. Usitembee kwa kibri. Sasa kuna nidhamu, mtu wa vijana wamefundishwa mpaka wakitembea wanadunda namna hii. Patapi wewe? Wala tamshi fil ardi maraha. Hebu angalia mpaka kutembea. Usende kwa maringo ringo na nini kadha. Tena Allah akatoa mfano wa kuumiza. Hata ukirukaruka huwezi kufikia nini? Mbingu. Na hata ukipiga piga chini miguu huwezi kuitoboa nini? Ardhi. Acha ujinga sasa. Tembea vizuri. Ndio maana yake. Tembea vizuri, usiruke ruke ukadunda dunda. Hata ukidunda dunda huwezi kufika mbinguni. Acha vishindo. Tembea kwa khushu'i katika ardhi ya Allah. Yaani hii dini tuweza tuwazungumza mpaka alfajiri, mpaka kesho unatoa una mifano ko. Sasa yatosha. Yatosha hili tone katika bahari kuwasaidia kupata mwanga. Sawa sawa. Siku ya rudia yale wanawake kwa sababu ya wanawake ama wahusu wanawake. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.